Baba Levo amewajibu tena Bongo Movie. Moja kati ya story ambayo nilikusogezea hapo jana, kama unaikumbuka, ni story ambayo Niva aliweza kumchana Baba Levo baada ya kusema kwamba Bongo Movie wakisikia 30,000, 60,000 au semina yoyote wanajitokeza kwa wingi sana. So kama unaikumbuka hiyo interview na kama hujaitizama, unaweza kaingia kwenye video zetu hapo za chini ukaitizama Niva ambavyo aliweza kuzungumza. Sasa Baba Levo ameibuka tena na this time ameweza kuwapa jina lingine tena Bongo Movie. Kauli ya kwanza kama nimekuwekea hapo kwenye hiyo video umeweza kuisikia.
Nataka niseme kitu kimoja. Hasa hili nataka niwaambie Bongo Movie. Sasa bana, wasanii wanao act movie Tanzania waache kujirundika. Acheni kujirundika. Unakuta wakiambiwa kuna semina sehemu watalipwa labda 60,000, 40,000, wanajaa costa 3 4 hao Bongo Movie. Bongo Movie kwa nini? Wanazalilisha sana hii sanaa. Yaani wakisikia kuna sehemu yoyote kuna kaposho ka 40,000, huyaishajaa wako Mkuranga tayari. Sasa Bongo Movie kwa kweli wanashusha sana thamani ya sanaa nchi yetu ya Tanzania. Wamekuwa wanarundikana, ukisikia ni Zanzibar, hawaombi hata ndege, ni maboti hao, yani wenyewe sijui wanawaza nini Bongo Movie. Mimi sijaelewa wanawazaga nini. Mimi nadhani Bongo Movie hawajajipanga vizuri. Hawajajipanga vizuri katika namna bora ya kuweza kujibrand. Mimi naona wanaenda kama virandage tu. Yaani wenyewe, yani hivi unaelewa nachokwambia? Yaani hapa kwa mfano niseme kuna 70,000 70,000 nataka Bongo Movie 3,100 niende nao Kigoma. Watakaa siku 3 kula kulala kwangu, watapanda mabasi saa 8 usiku wako pale, wanasubiria mabasi hapo Mbezi kuelekea Kigoma. Sasa sijui ni umoja au ni nini, yaani wamejirundika. Ingefikia hatua, mimi nadhani Bongo Movie ifikia hatua muone namna ya kuweza kutengeneza mfumo, na hasa huyu Steve Nyerere. Steve Nyerere amekuwa ni mtu ambaye ana
Hiyo ndio ilikuwa kauli yake ya kwanza ambayo Baba Levo aliweza kuizungumza. Kauli ya pili ikawa kwa waigizaji, ambapo Niva Super Mario aliweza kufunguka na akasema yale ambayo aliweza kuyasema kupitia interview ambayo tulifanya naye. So baada ya Niva kuzungumza hayo, Baba Levo tena amekuja na kusema kwamba waigizaji wa Bongo Movie ni kama nyumbu, yani wanafuatana fuatana tu, wakisikia kitu chochote wao wanaenda kukifata, yani kama kuna semina kuna nini, ni waigizaji ambao hawana mipango na vitu kama hivyo. Na akasema kabisa kwamba yeye hawaogopi. Ni kama beef linazidi kuendelea na ni kama huu mchongo unazidi kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu unapowazungumzia Bongo Movie sasa hivi kuna watu ambao wanafanya vizuri sana. Kuna watu kama wakina Lamata ambao wanaendeleza kufanya vizuri kwenye tamthilia zao na wamekuwa wakifanya vizuri sana. Kuna Huba ambao nao pia wanafanya vizuri, na ukifuatilia vizuri tasnia ya Bongo Movie ina watu wazima zaidi. Kuna wakina JB, watu ambao wana umri mkubwa sana, tofauti na kwenye tasnia ya Bongo Flava. Unapokuja kwenye Bongo Flava bana, vijana ndo wametawala, asilimia kubwa wanaoimba ni vijana. So hili limekuwa ni tatizo kwa sababu kwenye interview ambayo nilifanya na Niva aliweza kuzungumza kwamba kwenye tasnia ya Bongo Movie kuna watu wazima, kuna watoto, kuna kila rika ambalo wanaifanya hiyo kazi. Kwa hiyo kuwatukana ni kama vile anawakosea sana na inabidi awaombe msamaha. So baada ya kusema hayo maneno, tulitegemea labda huenda Baba Levo ataomba msamaha kwa kile ambacho yeye alikizungumza, lakini ndo kwanza ameendelea kupigilia msumari na kuwaambia wao ni nyumbu, yani ni wanakuja kama nyumbu, wakisikia kisemi na tuiko wanatiririka, wanakuja wengi, 30,000, 60,000, wao kwao ni pesa nyingi sana. So hayo ni maneno ya Baba Levo. In case ulimiss interview ambayo tulifanya na Niva, unaweza kaitizama hapa, lakini nikukumbushe kwa wewe mtazamaji ambaye hujasubscribe, fanya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram.
jua tu atashindwa, unaelewa vizuri, atashindwa. Na wale madogo wana vipaji, wamuombe radhi Alikiba aweze kuwapa nafasi tena waende wakafanye kazi, kwa sababu King Kiba hahitaji tu kukupa hela wewe, yeye pia ni tayari ni mtu mkubwa, ameshatengeneza network pana sana katika nchi hii. Kwa hiyo waende kule walipotokea, na naamini watafanya vizuri, na walikuwa walishaanza kufanya vizuri, tamaa labda iliwakamata wakataka kwenda kule kwa Harmonize. Angalia hata Mwijaku amefukuzwa kwa sababu nadhani kipato ni kidogo kutokana na matumizi. Matumizi ni mengi, kipato ni kinachoingia ni kidogo.
Kwa hiyo lazima upunguze familia. Hata mzazi huwa anakataa matoto. Ushaona mtu anakataa matoto yake, mtoto anafanana naye kabisa, anasema simtaki, sio wangu, sikumpa ujauzito huyu mwanamke, lakini kwa sababu ya kipato anaona nikikubali huu mzigo siwezi kuubeba.
Okay, sawa. Pengine unasema kwamba kipato kimekata. Tukimwangalia Diamond ya management wasanii wengi, lakini wamefika level za international. Unafikiri watu wengine, label nyingine zinakwama wapi, labda kwa sababu zinataka kucompete na Diamond ama wajui biashara ya muziki?
Kabla ya kumsimamia msanii lazima uwe na hela. Cha kwanza uwe na hela, alafu ndio utamsimamia msanii. Kama hauna hela huwezi. Kipaji peke yake hakiwezi kukuvusha, utakuwa unaimba kama nzi. Oso bwana, lakini kama una fedha, Diamond tayari ashatengeneza mtaji, ana mtaji mkubwa, ana hela, ana uwezo wa kusema kama natoa bilioni 1 kwa ajili ya kusapoti wasanii wangu watatu. Ni tofauti na nimesema ni tofauti na Harmonize ambaye yeye wakati anadaiwa hela na WCB alisema, unakumbuka alisema hela alizitoa wapi?
Aligawa zingine katika balozi, zingine alikopa.
Zingine alikopa na ina maana milioni 500 iliungwaungwa kutoka kila sehemu ili aweze kulipa deni. Umeelewa vizuri? Sasa msanii mmoja anataka hiyo milioni 500 yeye ili umtangaze. Atawezaje wewe? Afu umejaza wasanii 6 7, ina maana ni bilioni 3. Unazo bilioni 3? Uwezi, lazima uwakatae. Na Diamond alichotuzidi sisi, cha kwanza ni mtaji, cha pili akili nyingi, namna ya kucheza na upepo, kucheza na system iliyopo katika mziki wetu. So that is, yeah.
Okay. Sawa. Bana, kwenye nyimbo ya Leave Me na nafikiri ya Harmonize amekuchana, amekumesha.
Yeah.
Lakini kuna kipindi fulani ulisema kwamba ulijaribu kumchana yeye kwenye nyimbo na nini kwenye tasnia, watu wakaenda kushtaki.
Yeah. Yeah.
Wewe vipi, unachukua sheria kumshtaki?
Mimi Baba Levo sasa hivi ni jina kubwa. Kwa hiyo ukilimention kwa lengo la kupata riski, mimi nashukuru Mungu, nasema umepata riski kupitia mimi. Kwa hiyo nasema inshallah mimi ni kaka yake, kapata fedha kupitia mimi. Ukienda kuangalia views kule wanaongezeka wengine, na sasa hivi wamenasa, naona views wameisha. Alikuwa akitoa wimbo siku moja views milioni 8, milioni ngapi, unakumbuka?
Ndio.
Lakini ile imefikisha ngapi sasa hivi? Au tuikague?
Sasa hivi na 300,000 video.
300,000 views siku ya ngapi? Siku ni ya ngapi?
Video ya kwanza leo video.
Eh?
Ina kama 2 days video na.
2 days ina 300,000. Sasa wale ndio views wa Harmonize. Wale ndio views wake.
Okay. Sawa. Baba Levo,
Umeelewa vizuri? So wale wa siku moja views milioni 1.5, 800,000. Kwani angalia hapa. Ni nyimbo nzuri. Umeona bana, ina views 400,000. Au sio bana, na tunaenda siku ya pili. So that is hawa sasa ndio views wake. Wale wa siku moja, lisali moja views milioni 10, wale walikuwa ni views wa uongo.
okay.
Yeah.
Sawa. Baba Levo, kuna story tumesikia ama nimesikia, sio official sana. Ni